Na mpaka mwaka huu itakuwa imetimiza sina kumbukumbu vizuri, lakini yenyewe hii maulidi ilianzishwa na Sheikh Ramia mwaka 1890. Hii maulidi tunayoendea tarehe 4 ya mwezi wa 9, Sheikh Ramia mwenyewe ameianzisha 1890. Kwa hiyo tutafanya hesabu sisi wenyewe tujue mpaka mwaka huu imechukua miaka mingapi. Lakini asili pia ya maulidi hii watu wengi hawajui nini ilitokea mpaka asili ikawa Sheikh Ramia ameweka hii maulidi. Sheikh Ramia pale Bagamoyo yeye alikuwa liwali. Watu wa zamani wanajua liwali kwa sasa ni nani. Wakati huo wa Ujerumani alikuwa akifanya kazi, lakini Sheikh Ramia alikuwa mkulima. Alikuwa mkulima wa miwa, mkulima mkubwa sana, na ilikuwa miwa hii akitengeneza sukari ile ya madonge inaitwa sukari gulu, watu wanaijua wale ambao wameitumia. Sasa alikuwa akidunduliza pesa zake kidogo kidogo ili aweze kwenda kumzuru Mtume na kufanya ibada ya hija. Ameweka pesa zake kidogo kidogo, zilivyotimia kabla ya safari siku 4 mbele, alijiwa na Mtume Muhammad usingizini, akamwambia hii pesa ulioiweka kwa ajili ya kuja kunizuru na kufanya ibada ya hija, basi ifanyie mazazi yangu hapa hapa kwako, ifanyie mazazi yangu hapa kwako, alafu sisi hija tutakupeleka. Sheikh Ramia alikwenda hija, alikuwa akionekana yupo katika ibada ya hija na Bagamoyo alionekana. Ndio maana kuna bwana mmoja alitunga yeye katika kasida za dhikiri akasema Sheikh Ramia amekwenda hija kwa karama. Kwa hija alionekana na huku Bagamoyo alikuwepo. Na akaambiwa katika ndoto yake hiyo na Mtume, akaambiwa kila atakayekuja hapa katika shughuli hii basi awe na imani kuwa amekuja kule Madina kunizuru mimi. Sheikh Omar Mgaza wa Korogwe, huyu alikuwa walii mkubwa sana. Alikuwa kila akija kwenye ile maulidi alikuwa akipewa nafasi ya kuzungumza. Wakati huo wa Sheikh Ramia kuna jambo lilimtokea akitoka Korogwe. Walikuwa wakitoka Korogwe kwa miguu kuja maulidini Bagamoyo. Walivyofika hapa mtoni, wakati ule kuna pantoni hizi za kuvusha. Walifika jioni pale pantoni ilishatiwa nanga kule na yule mvushaji ameshaondoka. Sheikh Omar Mgaza aliwaambia muridi wake, fumbeni macho, Sheikh Ramia anatuvusha. Na ni kweli walivyofumba macho wakajikuta wameshafika zawiani. Na huku Sheikh Ramia alikuwa kwenye dhikiri, alisimamisha dhikiri akasema tusubiri kidogo, kumbe alikuwa anamvusha Sheikh Omar Mgaza na watu wake. Sheikh Omar Mgaza alikuwa anasema hii hadhara mimi nina imani nayo kwamba ninapokuja kwenye hii hadhara basi nimefika Madina kumzuru Mtume. Kwa hiyo hiyo ndio asili ya maulidi ile, na ndio maana utakuta maulidi ile umati wote ule hatuwezi kuwawekea vikalio, watu wanakaa chini na hakuna hata mara moja ukamsikia MC akiwaambia watu jamani tulieni. Kila mtu anatulia na kuna kuwa kimya, na sio rahisi kwa umati kama ule watu wasifanye fujo. Wana imani kwamba wamefika kweli Nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawaalika na nyie mje kupata baraka hizo za Mtume. Wama alaina illa albalaghul mubin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.